Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Bwana, natumaini tunakumbuka ile collaboration kati ya Diamond Platinumz lakini pia na official Mr Flavour. Kama ambavyo tunajua bwana, balaa lilikuwa limewaka moto mtaani na tukaona the way couple yao ilivyokuwa imeweza kunoga, that's why akarudia collab ya pili. Sasa leo nimekuja hapa na kama ambavyo unaona hiyo video, kuna mambo mazito sana ambayo yameweza kujitokeza mara tu baada ya Diamond Platinumz kuweza kwenda kule nchini South Africa kutembelea Nigeria, lakini pia kuweza kuzunguka katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kukamilisha albamu yake. Lakini ndani ya story bana, kuna jambo ambalo huenda litakushangaza, lakini kama sio kushangaza basi linaweza likakufanya ubaki katika njia panda, usijue wapi kwa kuelekea. Anyway, tafadhali sana, as I told you kwamba ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini kikubwa usisahau kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayo kujia. Bana, kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So kama ukiadd friend utakuwa miongoni mwa watu ambao mnapata zile habari nyepe nyepe, zile story fulani fupi short za kueleweka nini, mradi mambo mengine yaweze kuendelea. Lakini kwa Instagram ukiweza kutufollow tutakufollow back then. Kama utakuwa na ujumbe wote maandishi, basi usisite kabisa kuweza kututumia, mambo yawe mukidi mukide. Bana, Diamond Platinumz Simba, CEO wa WCB, lakini pia ni CEO wa Wasafi Media, lakini pia ni mtu ambaye anamiliki wasanii wa kujitosheleza na pia ameweza kuwafanya wengi waweze kujulikana mpaka sasa wanafanya mambo yao, akiwemo Harmonize. Tusongee sana maana tukizunguka sana kwa sio poa, twende direct. Kwa hiyo bana, kama ambavyo tunajua kwamba ni kipindi kirefu sana Diamond hajatoa wimbo wowote ule, hajatoa wimbo wowote na hajatarajia kuachia ngoma moja kama ambavyo tumeweza kumzoea. Na kama ambavyo unajua bwana, siku zote mziki sasa hizi umebadilika, watu wanahitaji album, lakini pia watu wanahitaji mambo mengi katika mziki. Tumeweza kuona album za wasanii wengi zikitoka, lakini album ya Diamond Platinumz ilikuwa imetoka, lakini naweza nikasema haikuwa katika muda mwafaka wa yeye kuweza kutoa album. So aliamua kujipanga upya tena na kuweza kuja na kitu kingine. Sasa kitu ambacho kimeweza kushika hatamu ni namna ambavyo ameweza kuvumilia kwa muda mrefu pasipo kuachia ngoma. Maana tulizoea bwana, kila siku Monde akiamka akijisikia kuachia ngoma anaachia. Sasa watu wakawa wana blame sana, kwa nini Diamond Platinumz huachii ngoma, watu tumemisi mizigo, vitu kama hivyo hapo. Basi Diamond Platinumz kwa kuweza kupendelea mashabiki akasema sio mbaya, na kuja na album the mambo yaende poa kabisa kabisa. Na tumeweza kuona the way ambavyo ameweza kuhangaika kutoka katika Tanzania bara kwenda Zanzibar, lakini pia akaenda South Africa, akaenda Nigeria, lakini alizunguka sehemu tofauti tofauti ambako yeye alishakwisha tengeneza matawi ambayo yalikuwa ametengeneza ukaribu na wasanii wengine, kama ambavyo tunajua wasanii huwa wanafanya. Maana urafiki ni zao moja ambalo likija kuweza kuvunwa vizuri, basi lazima liweze kuleta manufaa. Kwa hiyo tumeweza kuona the way ambavyo Diamond Platinumz alikuwa na ushikaji mkubwa ama ana ushikaji mkubwa na official Mr Flavour mwenyewe kutoka pale Nigeria, nchini Nigeria. Tuliweza kuona ile ngoma ya Nana, lakini pia kuna ngoma ilifanyika tena wakafanya ngoma ya pili, lakini mwisho wa siku tumeweza kupata video ambayo ikionyesha wao wako studio pamoja na maproducers. Hapa namzungumzia Raiza, lakini pia namzungumzia Mastercraft, and then namzungumzia S2Kizzy, kama ambavyo unajua ni producer wa Diamond, kwamba kazi nyingi za Diamond S2Kizzy naye lazima ahusike, lakini official producer wa Diamond Platinumz ni Liza. Sasa video hiyo bwana inaonyesha maproducer watatu, lakini pia inaonyesha wasanii wawili. Hapa namzungumzia Diamond Platinumz pamoja na Mr Flavour wakiwa wanaenjoy baada ya kuweza kumaliza kazi. Tegemea ujio mkubwa sana wa ngoma mpya ya Diamond Platinumz pamoja na Mr Flavour, japo haijulikani kwamba ndani ya ngoma hiyo kwamba kama ambavyo nimekuambia kama kuna album, so album hiyo haijulikani kwamba lini itaweza kuwa out au kuachiwa, lakini kitu ambacho unaambiwa ni kwamba mpaka sasa nani Diamond Platinumz, maana nataka sema Harmonize kutokana naye alikuwa huko nchini Nigeria, kwa usishangae sana. Kwa Diamond Platinumz yeye ameweza kutengeneza ngoma nyingi na wasanii wa Nigeria, lakini pia collaboration huko Tanzania design kama bado kazificha ficha hivi haijulikani. Huenda Zuchu huko ndani ama Lava Lava ama Rayvanny ama Mbosso Khan. Anyway, tungoje tuone nani ambaye ameweza kubahatika kuwemo katika album ya Diamond Platinumz kwa upande wa Tanzania. Lakini kuna mambo makubwa sana ambayo yameweza kuibuka mara tu baada ya Diamond Platinumz kuweza kuachia kipande hicho bana, watu tayari ni kama wameshapata shauku ya kuweza kutaka album leo kesho iweze kujitokeza hadharani, watu waishambulie. Na pia tusisahau kwamba Diamond ameweza kuchaguliwa kama msanii na kuweza kushiriki katika kunyang'anyia mambo fulani hivi kule BET, kunyang'anyia tuzo I mean. So ni jambo ambalo naweza kusema Mwenyezi Mungu kaweza kushusha heri kubwa sana kwa upande wa Diamond Platinumz, lakini pia kama ambavyo unajua ni mtu ambaye katika upande wa kuimba na vitu kama hivyo hapo, sio mtu wa kuboronga, ni kama akitangaza balaa kisa balaa basi ni balaa kweli. Basi mimi sitaki niongee sana, acha tu nikuachie hiyo clip video za kuiangalia na uone kile ambacho Diamond Platinumz na Mr Flavour wamekifanya, lakini pia Mr Craft, lakini pia Razor, lakini pia Ace to Keys wakiwa wana enjoy mara baada ya kuweza kumaliza kazi. Inaonekana ni kazi kweli kweli. Anyway, wewe una lipi la kuweza kuzungumzia kuhusiana na issue hii hapa ya Diamond kuweza kurudia kufanya kushirikiana I mean Diamond kuweza kumshirikisha kwa mara nyingine tena Mr Flavour katika ngoma yake? Unadhani kwamba itakuja kuleta utofauti au watu tayari tushazoea? Kwa hiyo lolote lile hapo chini, sehemu nzuri kabisa kuandika comment, mambo yatakuwa poa kabisa. Lakini kikubwa tu usisahau kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram bila kusahau this time kaweza kufollow account yetu ambayo inapatikana kwa jina la King Po underscore. Yaani ukiona ambayo iko tofauti achana nayo, wewe nenda kwenye King Po underscore TV. Lakini pia Facebook unapatikana kwa jina la King Po, so kama ukiadd friend itakuwa bomba kinoma noma. Bana, nikushukuru tu ambao ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Niseme Mungu akubariki sana, akupe afya njema, mambo yako yanyoke, mambo yote ambayo una plani this year and that, vitu vyote ambavyo wewe umeweza kuviplani, basi Mungu akupe rehema na baraka za kutosha uweze kufanikiwa zaidi. Mimi sina la ziada, niseme tunakushukuru na kupenda hivyo. Na hii ni King Po TV, the best quality.